Jina langu naitwa Menard Msengi, ni afisa madini mkazi wa Mererani ambaye tunahudumia eneo la Mererani hapa ambayo ni eneo tengefu kwa ajili ya madini ya Tanzanite, pia na eneo la wilaya ya Simanjiro kwa ujumla ambapo panapatikana madini mbalimbali, sana sana madini ya vito na madini ya viwandani. Tuna masoko ya madini ambayo yako masoko matatu pale nje ya ukuta huo. Mama yetu ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alianzisha ujenzi wa soko la madini ambalo litaitwa Tanzanite City, na jengo hili ni la ghorofa 5 ambalo linategemea kukamilika mwaka huu mapema tu, na litahudumia wachimbaji kwa level ya dealers, broker. Itakuwa ni one stop center ambayo kila kitu kitapatikana katika jengo hilo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kutujengea soko la madini katika eneo la Mererani. Pia shughuli hii ya uwepo wa ukuta imesaidia kwa wachimbaji ambao wanafanya shughuli zao sasa kwa usalama zaidi. Pale ambapo madini yao wanapochimba wanatoa taarifa mapema kwa afisa madini kwa ajili ya kufanyiwa sealing hayo madini hayo, na yanapofanyiwa sealing yanaenda kwa ajili ya uthaminishaji, ambapo kuna eneo maalum, kuna wataalamu wanafanya uthaminishaji wa madini hayo kabla ya kupewa vibali vya kwenda sokoni, ambapo huko sokoni napo kuna wataalamu wetu huyahakiki madini yale kwa vibali maalum, na hatimaye madini hayo huenda kupelekwa kwa dealers kwa ajili ya kununuliwa, na dealers sasa hununua madini yale kwa wachimbaji na mabroka, na pia hupewa kibali maalum au tunaita export permit kwa ajili ya kuyapeleka nje ya nchi baada ya kuwa imeshahakikiwa na serikali.
Sisemi kwa sekta nzima ya madini, nasema kwa Tanzanite very specifically kwamba Tanzanite hii ni bidhaa ambayo mtumiaji hayuko Tanzania, watumiaji wako nje. Kwa hiyo sisi ni wazalishaji, tunategemea tuiuze nchi yetu ipate dola, lakini kusema kwamba walaji wako hapa haipo. Ndio maana nasema VAT ni kodi ambayo kwa Tanzanite inaleta changamoto yake. Sasa hivi inajengwa jengo la soko la madini hapa Mererani. Sasa nimekupa scenario ya watu wawili wanakuja na Tanzanite, vipande vimelingana. Mmoja yuko kwenye leseni ya kati, mwingine yuko leseni ndogo, wote wana size iliyolingana. Huyu wa kati atatakiwa bei yake aongeze asilimia 18. Kwa kama ni milioni 100, yeye atadai 118 ili bidhaa yake auze. Yule atauza kwa milioni 100 zote. Sasa unaweza kuona sokoni mtakuwaje kwamba mnunuzi hata anapokuja pale sokoni, kwa sababu naenda soko moja, nafikiri kuna ugumu hapa.
Tunatekeleza agizo alilokuwa amelitoa Mheshimiwa Rais kwamba angependa hiki kitalu kifanye kazi ili serikali ipate mapato, lakini pia ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo tulivyoanza, tulianza kuajiri watu kidogo kidogo mpaka sasa hivi tunavyoongea, tumeanza mwezi wa 12 kazi. Leo hii ni mwezi wa 3, tumeshatoa ajira rasmi, tumeajiri watu 304. Tuna ajira rasmi za watu 304, lakini pia na tunatengeneza ajira zisizo rasmi za watu wanaotuzunguka.
Wananchi wanaozunguka katika eneo hili wameajiriwa kwa asilimia 100. Kwa wafanyakazi ambao tunawatumia hapa mgodini, hasa hasa na jamii wanaotuzunguka katika kijiji cha Naisinyai, Mishie na hata Lengasti. Hivyo ni vijiji ambavyo vinazunguka katika eneo la Tanzanite, na kwa asilimia 100 tumewaajiri wafanyakazi wa jamii hiyo. Na vile vile imenufaika katika swala la elimu. Mgodi huu wa Sani Nuclear Analyzer imeanzisha shule za awali kwa watoto, na pia mgodi huu pia amesaidia katika kuchimba baadhi ya visima katika sehemu tofauti tofauti ambazo ni kame ambapo hamna maji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.